Kila kitu kwenye maisha yangu na kumpatia mamangu kama zawadi. Nataka kuchukua furaha yake, mali zake, kisha kumwacha na maumivu na mateso milele.
Umedondosha. Hii ni pesa yako.
Asante. Asante sana. Lakini muonekano wako hautafsiri kabisa kurudisha kitu ambacho kimepotea. Asante sana.
Asante.
Samahani. Mbona unaonekana kama ni mtu ambaye una matatizo? Sura yako inaonyesha kabisa una matatizo makubwa sana yanakuandama.
Dadangu, ni kweli nina matatizo. Tena matatizo makubwa sana. Na hata kama nikisema nianze kukuelezea, sidhani kama tutafika mwisho.
Usijali. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukusikiliza. Wewe niambie tu, naweza kukusaidia?
Dadangu, ni kweli nina matatizo. Tena matatizo makubwa. Na nahitaji kusaidiwa. Nahitaji msaada. Lakini itoshe kusema kwamba nina matatizo.
Kama utanipa nafasi ya kukusaidia, basi naweza kukusaidia. Mimi ni mtu mwema kwako. Hautojutia hilo. Nipe nafasi nikusaidie. Najua unachokiwaza. Lakini usijali. Mimi ni mtu mwema kabisa na nitakusaidia kwenye hilo. Kama nilivyokuambia Asma, pale ni kwa dadangu Alia. Utakaa pale nyumbani kwake bila shida yoyote ile.
Asante. Asante sana Esma. Nafurahi kukufahamu. Una moyo mzuri sana.
Usijali. Utakaa pale kwa muda tu. Baada ya hapo utapata makazi yako ya kudumu kabisa.
Asante sana. Esma, wewe ni binti mzuri sana.
Karibu Asma. Yaani leo nahisi nitaingia kipindi cha jioni kwa sababu yani ninavyoona kabisa ratiba zangu hapa hazijakaa sawa hata kidogo. Hiyo hela yenyewe sijapata. Yaani I thought lakini kuna hela naitegemea kama milioni 10 hivi. Yeah. Yes, itaingia baadaye kama baada ya jioni. Ah, jioni nitakutumia rafiki yangu. Kwa nini sikutumie? We. Mimi na wewe tena. Ah, limeisha hilo mama. Na kutumia mapema tu. Sikuwa namba hii au? Basi haina neno. Mimi kwangu oh, unacheza na tajiri. Haya bwana.
Habari yako? Kwa haraka haraka ukiangalia unaweza ukadhani kuwa wanawake warembo hawapo kabisa. Lakini ukweli ni kwamba wanawake warembo wapo wengi sana.
na wengine kila siku wanaendelea kuzaliwa wapya.
Unamaanisha nini kwani? Natamani niendelee kukuelewa.
Utanielewa taratibu, lakini kwa sasa ni majina. Alafu baada ya hapo tuangalie sehemu nzuri ambapo tunaweza tukakaa mimi na wewe, tuka brainstorm, tukapata chakula kizuri na kinywaji kwa ajili ya kusindikiza mazungumzo. Sijui unaionaje hiyo?
Wow. Hiyo nzuri. Nimeipenda. Naitwa Esma.
Wow. Nimefurahi kukufahamu Esma. Naitwa Michael. Na Esma, mimi naamini kwamba huu utakuwa ni mwanzo mzuri sana kati yangu mimi na wewe.
Usijali Michael, kama utakavyo.
Really?
Mm.
Mbona bado upo nje usiku wote huu?
Bado natafakari kuhusu ile penzi jipya.
Wala hata hutaki kuwaza. Unajua Esma, mimi ni mwanaume sahihi sana kwako. Anyway, twende ndani ukapumzike.
Unakumbuka nilichokuambia lakini?
Kwamba hatutakiwi kufanya chochote kabla hujajiridhisha kuhusiana na mimi.
Tutalala kitanda kimoja lakini mashuka tofauti. Je, utaweza? Kama uko tayari, basi mimi nichukue chumba kingine.
Basi mimi niko tayari, nitaweza, nitafanya kama unavyotaka Esma.
Sasa mimi natoka mara moja. Kuna pahala nakwenda, kuna vitu nahitaji kwenda kuweka sawa. Nikuombe tu kwamba usitoke humu. Maana kila kitu ambacho utakihitaji kitakufikia hapa. Sasa
Sawa, lakini usichelewe kurudi kwa sababu hata mimi mwenyewe kuna ratiba zangu ambazo nataka nikaendelee nazo.
usijali. I love you.
Love you too.
I love you.
Hivi huyu baba ana akili kweli? Anawezaje kumbusu binti yake kwa hali ya kimatamanio ya kimapenzi? Nitamkomesha.
Nimepitia ripoti yako ya mwezi mzima, lakini kwa bahati mbaya hatukupata muda kabisa wa kuzungumza. Labda tu nikueleze kwa kifupi kwamba kazi ni nzuri na biashara inaendelea vyema kabisa.
Asante sana bosi wangu. Cha kuahidi tu ni kwamba taendelea kuongeza juhudi na kufanya zaidi ya hapa.
Ukinifurahisha mimi nitaondoka na kuachia kabisa maeneo haya, majukumu yote ya hapa. Kwa sababu kigezo kikubwa ambacho kilikuwa kinanifanya mimi niwepo hapa, nilitaka kukaa karibu na ofisi na kuona kazi zinakwenda vipi. Lakini kwa sasa ninajua kila kitu kiasi kwamba hata kama nikiwa mbali hakuna kitu unaweza kuniongopea.
Usijali bosi. Unachopaswa kuamini ni kwamba biashara yako imetua kwenye mikono salama.
Safi sana. Na vipi kuhusiana na yule binti?
Yupo anapatikana hapa, yupo chumba namba 8. Ni mteja wetu wa kila siku.
Okay.
Sonwabile siyathandana nobazamile uzohlukanisa.